Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Leo sio siku nzuri kwa shabiki wa Simba Sports Club baada ya kupoteza kwenye mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Tanzania Prisons. Matumaini makubwa yalikuwa kupata ushindi kwenye uwanja wao wa nyumbani ambao wanaotumia kwa sasa, uwanja wa Jamhuri pale Morogoro, ambapo tunafahamu Oktoba 5, 2023 katika ungwe ya kwanza ya NBC Premier League Simba alipata ushindi wa bao 3-1. Kwa vile leo walikuwa wanategemea makubwa sana na wameweza kufungwa, hii imewaumiza sana. Hii hapa ni Sports Info, update mbalimbali kutoka kwenye mitandao ya kijamii ndicho kitu ambacho tunakuletea. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Bwana, kwenye mitandao ya kijamii huko mambo ni mengi sana. Tunafahamu vilabu vikubwa viwili Simba na Dar es Salaam Young Africans vinakuwa kwenye utani wa jadi mkubwa sana. Tumeona ushindani ambao wiki hii umetokea, kila mtu akibishana kati ya Pacome na Chama, nani ni noma, kutokana na michezo ya NBC Premier League ambayo wameicheza na timu zote mbili kufuzu hatua ya robo finali kwenye CAF Champions League. Simba tu wiki iliyopita walikuwa na furaha kubwa baada ya kumwadhibu Jwaneng Galaxy bao 6-0. Leo wakajua hii furaha bado wanaweza kuendelea kuiendeleza. Sasa kilichowakuta ni kizito sana. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans mitandaoni huko, furaha kwao imekuwa ni kubwa sana kwa sababu wanashindania kitu kimoja, ni kombe la NBC Premier League. Kwenye msimamo watakuwa wamewaacha mara kadhaa sehemu fulani hivi Simba, na sasa Dar es Salaam Young Africans ana mchezo dhidi ya Namungo, anaomba tu asipoteze. Akipoteza basi itakuwa nayo furaha kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Leo wana Yanga wache wafurahi. Tumeona hata kwenye peji yao ya Young Africans official kabisa ya timu wakiwa nao wanafurahi kabisa. Wameposti picha ya Pacome Zouzoua akiwafunga hawa wa Tanzania Prisons wa jela jela akiwa anafurahi. Wakaandika pale, vipi tuendelee na mjadala au vipi? Lakini baadaye wakaposti magoli ambayo waliyafunga kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons, mechi zao za kumalizia malizia hizo, na wakafurahi sana pale Young Africans kwenye comment wakisema sisi ndio ambao tunaweza kuwafunga hawa wa jela jela. Leo Young Africans wana furaha sana. Hizi ni clip baadhi tu ya mashabiki maarufu wa Young Africans vile ambavyo wana react kwenye mitandao ya kijamii wakiweza kufurahi. Tunamuona hapo Fumau Mshairi akifurahi pamoja na Godi Yanga. Mbali na hapo Mr Mwanya, tunafahamu ni shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans kwenye mitandao ya kijamii akionyesha hisia zake wazi, na pia amekuwa akijitokeza kwenye mechi nyingi za Young Africans. Huyu ni comedian, ona alivyofurahi. Hebu nipe maoni yako kuhusu mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao wanafurahi hapo, lakini pia niambie unaona furaha yao nao itadumu? Wana mechi dhidi ya Namungo. Tunafahamu kwenye uwanja wao wa nyumbani dhidi ya Namungo pale Azam Complex walishinda bao 1-0 dakika za jioni kabisa. Unaona furaha ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans itadumu? Hebu tazama kwanza kile ambacho wanakisema.
Si walishinda goli sita wakajiona bora, leo wamekamatika na Prisons wa jela jela, magoli mawili wamewekwa na Samson Mbangula.
1 2 1 2, tunajaribu 1 2, Samson Mbangula, Samson Samson Mbangula, Mbangula.
Piga dufu. Wamepigwa Mbangula,
Tunataka tuwaulize hizo sita mlizipateje sasa? Maana hii Simba hii ndio tunayojua, hii iliyocheza na Prison, hii ndio Simba tunayoifahamu sisi. Zile sita zilitokea wapi? Ndio tunashinda kujiuliza kama sio mna majini na nyie. Hii ndio Simba sasa hii. Umeona hii? Hii ya Prison iliyocheza leo, hii ndio tunayofahamu sisi. Hii nyingine hii hamna lolote, longolongo tu. CAF, hello dear CAF. We need you to arrange Simba with Mamelodi Sundowns because Simba is playing good football in this nation. Kwa hiyo we need you CAF to arrange Simba with Mamelodi Sundowns. Please, I am a Yanga fan. We as Yanga arrange us with anything, but Simba, keep on your mind, Simba arrange with Mamelodi, please, Mamelodi.
Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level ya international ambazo zinapatikana Dar es Salaam, Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Kibada shule pale Kigamboni na Big Shango ndani ya Shell ya Camel Oil. Na saluni zetu ni unisex, kuna huduma za kiume na huduma za kike. Kunyoa nywele ni shilingi 2000 tu na kuosha ni bure, na huduma nyingine zote zinaanzia shilingi 2000. Kwenye saluni ya kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Simple makeup ni shilingi 5000, Kubo dry ni shilingi 3000 tu za Kitanzania. Wala usiogope vioo. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja tu la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea mambo mazuri kabisa, mandhari nzuri ya saluni yetu. Mbali na hapo, uweze kujionea vifaa bora vya kisasa ambavyo vinatumika kuweza kutolea huduma wahudumu wetu ambao wana weledi mkubwa na ufanisi kwenye masuala ya urembo. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu pendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.